الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة ولا عدوان على الظالمين والصلاة والسلام ala ashrafil anbiya wal mursalin alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tuendeleza yetu ambayo tuliokuwa nayo anzisha mwaka jana na mwaka huu twenda nayo ni mada uchawi na uganga na kuroga. Leo tumefika katika ya sita ambayo ni sihru tatfish. Ni sihru tatfish. Ni ipi sihru tatfish? Sihru tatfish ni siri ya kufanya siri ya kufanya vibaya, siri kuonesha kitu kibaya. Hii ni miongoni mwa sihiri mbaya kabisa, sababu mtu anakwenda na anampa mengi sana, sababu siri uganga kuvunja, unatoa mtu, wengine anatoa ng'ombe, wengine anatoa mbuzi, kondoo, watoa pesa 50, 40,000, 20,000 mzima kwa sababu ya kumdhuru mtu. Anunue mbuzi wawili watu wazikwe kwa sababu ya mtu, watoe pesa walipie, bali watu wamefika hadi kwa sababu ya masiri kutoa kama milioni pesa, watu wamepoteza milioni kwa sababu ya siri tu, uchawi tu na wala hawakufaulu yale waliowafanya. Mtu kwenda mganga anampa mali ili ana malengo machafu mabaya, nao mame kutaka kumfukuza maksudi au yule ambaye kwamba anafanya kitu kwa kichafu. Mathalan, anafanya nyumba chafu, maduka yakawa chafu, mahali pa biashara ni shamba, ni mashini, ni chochote. Siru mathalan, una nyumba wakodisha, una gari yako wakodisha, una mlango wa duka wakodisha, una boti yako wakodisha, una baskeli yako wakodisha, una tukutuku yako wakodisha, una gari wakodisha. Sasa ndiyo anairoga hiyo sihri. Kuiroga sihri anafanya kile kitu kinakuwa kibaya, nyumba kuwa haipati wapangaji, duka halipati wapangaji, gari halipati mwenye kukodisha, boti haipati mwenye kukodisha, bajaji haipati mwenye kukodisha. Yani anakosesha mali kile kitu chako. Akifanya mtu anakiona kichafu, watu wana nyumba zao wanarudi miaka mili na mtu huja tena ayusafisha ayara. Hii ndio siru tathfish. Anafanya kile kitu kinatupa, kile kitu kinakuwa hakina uso. Mfano kama unu niliwahi kupata bwana mmoja alikuwa na matatu Nissan. Nissan akiuza kawa haipei Nissan bei waiuza, lakini hakuna mwenye kununua. Nissan yenyewe amerekebisha piga rangi, ameitengeneza, lakini haina mwenye kuinunua ile Nissan. Yule bwana Nissan yenyewe huwa ikiuzwa kwa bei 150,000. Haipati bei, akaamua apunguze bei, auze 120,000, lakini ikawa hainunuliwi. Isha fish.
Chatiwa uchafu. Katika kuangalia kuona ile Nissan imetiwa jini, ile matatu akija kuiona aone ni mbaya, aone haifai, nione hawezi kununua. Kafanywa dua kwenye ile Nissan, kasoma cha kusoma, kukafukizwa cha kufukizwa, ukitamaka mwida onekana ile Nissan imenunuliwa. Siku ya tatu tu imenunuliwa, hata haikuchukua muda. Siku ya tatu ikanunuliwa. Kumbe ilikuwa ni tatfish, ni siri kuchefulia. Sasa wewe nyumba yako haipati wapangaji, haipati waendeshaji, au pengine wauza nyumba, wauza shamba, wauza kiwanda, boti, ikafanya tafshish, yani ikachefuliwa. Mtu aona ile nyumba ni mbaya, aona nyumba ina giza, aona nyumba ina dhiki, imefanyiwa tafshish. Na huwa ikifanywa na mmoja katika tatu, ima ni mwenye nyumba, pengine yule mwenye nyumba ana mpangaji, amlipa kodi kidogo, amepata kodi kubwa, hata kupandisha kodi na yule hata kutoa kodi ile atakayo, basi ama ni amfanyia, ama nani aone ile nyumba inanunuliwa itapata pangaji na ina wapangaji, basi anafanya. Ama ni kukaa ule mwenye kukaa, basi pia naye anafanya ile nyumba isinunuliwe ili asitoke pale. Siru tatfish, ukaona haipati mtu na pia hapati mwenye kupangisha, na ule jirani aka pengine ile nyumba kufutia mwanawe, familia yake ama mtoto wake. Kuna wengine nyumba ama ile rumu usikodishe ili akodishe watu wake, kwa chuki na hasad. Mtu kama huyu anakwenda kwa mganga, ni mwenye nyumba, ikiwa jirani, ikiwa yote, kwa mganga mbaya, hebu hawa watu katika nyumba ama ifanye mbaya na ukaa fanye kila nyumba ni mbaya. Mganga anatumia siri jini katika ile nyumba hiyo. Matatu Nissan imewekwa jini ndani ya matatu, wengine katika ile nyumba ipata kumbe imewekwa jini, lile duka la pangaji kumbe limewekwa jini, na ule jini akiwekwa wapangaji siku mbili tatu zashatoka, pangaji amekuongea kutoka, ama hawalipi ule jini zio, ama ukupa maji wa fulani akaambia tia katika kizingiti ama pale mahali, ama ukupa maandishi fulani uingie kwenye kizingiti cha mlango pa kuingia katika hapo. Sasa ni kitu gani ambacho kinasababisha kile kitu kikawa hakinunuliwi ama hakikodishwi? Utaona yule mwenye kununua kukodisha asikia dhiki, asikia tafi, maana tafishishi tafi kwa Kiswahili, tafishi tafishi. Kwa hivyo tafishi kilima cha Kiarabu hicho. Utasikia tafishani bwana, ni na ule mtu akawa ile nyumba kutoka nje anasikia raha, ile kitu katika ile nyumba anasikia dhiki, ile gari kodisha anasikia dhiki, kile kiwanda anakodisha anasikia dhiki, yaani kile kitu cha mtia dhiki. Na wale watu wakiwa katika ile nyumba wanasikia kunja uso, huzuni, yaani ile nyumba inakuwa isiketi, isipangishwe na ama ile nyumba inakuwa kama moto, yani mtu akiingia asikia moto, joto, kila kitu. Ama hawasikizani wale wanaokaa nyumba, wapangaji na mwenyeji, wapangaji na kampuni, wanakuwa wanakosa au wao kwa wao ama watu wana ile nyumba ama market ama duka ama nini, watu wapangaji wanatoka bila sababu, Hata kuongezea kodi, kama ongezea kodi, hata huingilii, lakini ama ile kuweko watu hawaitaki, bwana ni nyingi na ipunguze hiyo kodi hawataki. Ndio siri ambazo fanywa katika majumba ya upangishaji na majumba ya wapangishaji. Wewe wenyewe tosheka ile ya upangishaji, kukupangisha wewe shika mpangaji, basi mtu upanga upanga yeye panga. Siri hizi ndio zinazo katika majumba. Ukamwona mtu nyumba yake pangaji, nyumba yake pati bei, gari haipiti, gari haipiti, boti haikodishwi, boti hainunuliwi, halikodishwi, duka halinunuliwi. Kufanya chafu, kufanya kibaya, kufanya kitu hakina maana, kufanya wapangaji wasikae. Kazi ni kutoa wapangaji, wakiingia siku ya leo toka kesho, wapangaji kusumbua, hawataki. Mara nyingine nyumba yake imekuwa kumsumbua yeye na kumtesa yeye. Sasa tutafanya nini ili kama hili ipate mwisho, inunuliwe, tupate wapangaji, gari ikodishwe, inunuliwe, ni boti ikodishwe, inunuliwe, duka lipate mpangaji akae, toka vizuri, upate kodi. Basi mwanzo nataka ile nyumba nyinyi mlio muswali ni machafu, ondosheni vitu katika nyumba, masanamu, picha, muswali na muhifadhi. Sasa nyumba yako wapangaji haipati mwenye nyumba, duka, gari. Weka mwalimu asome Suratul Baqara kwa wiki moja, siku mara moja. Pengine ile nyumba ama ile gari ama ile duka majini pale, mpigie Suratul Baqara, sababu Suratul Baqara kiboko ya majini na kursi pale ndio kiboko ya majini. Ndio ikrau Suratul Baqara fa inna akhdaha wa tarka la tastatuha albatala. Tumesema someni Suratul Baqara, hakika Suratul Baqara kuwa ni baraka, kuiacha ni majuto, ni hasara. La tastatuha albatala, wachawi hawaiwezi na waganga, kiboko na chai ni Suratul Baqara. Tumesema ukisoma nyumbani Suratul Baqara basi siku tatu haji shetani haikaribii majirani. Ikiwa una Baqara ndefu, tia kwenye pesa, tia CD je katika Play Store nyumbani, washa tepu washa Suratul Baqara, irekodi Baqara uweke nyumbani kwa wiki mzima. Hiyo nyumba wapangaji na wapangaji hawakai siku saba. Pili, unaweza maji kama maji ya visima tu ama maji ya hapa, tukupa dawa ya pangaji, haipangaji haipati mwenye kununua, na wapangaji usumbua hawati, nyumba imekaa empty hainunuli katika bei for sale. Fanya haya na utaona matokeo yake. Chukua vitatu, ama maji ya mvua ama maji ya mto ama marashi, alafu some sura hizi. Soma Yasin waswati, Yasin na Safati mara saba saba, Yasin saba, Waswati saba, idha zulzilat saba, na zile aya tufakiri, aya za kutopoa anga. Kisha yale maji tufie, uyateme mate kidogo na kuzia. Baadaye wale watu wa nyumbani ambao wamekodisha ama wale katika nyumba ama yale maji kama leke ya kuuza kukodisha, unyunyize kwenye vipembe vyote vya nyumba, vipembe kwanza choni na kila kwenye kipembe ishe, isipokuwa choni kunyunyiza. Hiyo ya pili. Njia ya kwanza tumekwambia, chukua maji visima vitatu, ama ya mvua ama ya mto, alafu sura hizi Yasin saba wa saba, idha zulzilati saba, fakisiri saba. Ama soma Suratul Baqara kwa siku, kila siku soma mara moja, kila siku mara moja. Pia CD ya Suratul Baqara hata nyumbani, kama una raha, unasikia dhiki, basi unasikia zitu za lia lia, mkanguka, hamusikizani na mwafukuzana, nyumba imekaa haina wapangaji nzima. Tia CD wiki mzima, siku Suratul Baqara isome pale. Na uzuri isome usiku Majini ndio wakati wao. Kama fanya ruqya sharia. Ruqya sharia tunayo, kama ruqya sharia katika Play Store utaona ruqya sharia. Ama usome Ayatul Kursi katika kila nguzo cha nyumba, kila kipembe, kuanzia chumba chako kipembe, soma Suratul Kursi kila chumba kina pembe, gurumu soma. Washa redio ambayo ya Qur'an, FM ya Qur'an, ama kompyuta ama simu, wakati nyumba mmesafiri. Wajua nyumba kuachwa sana. Zamani ilikuwa miezi miwili nyumba ndio huingia jini, lakini sasa hata miezi miwili inaweza kuingia tena salama, hata kwa wizi. Ikiwa safiri mwenda Mombasa, mwenda Nairobi, mwenda kusafiri, nyumba mwatia kufuli, angalieni utaratibu, kufuli isionekane, mtie loki kwa ndani, muite kufuli kwa ndani, kisha muwashe redio ya Qur'ani ama TV cha Qur'ani, basi soma Qur'ani. Itakuwa salama kwa wizi, ni usalama, ni usalama kwa majini. Tutakupa silaha ya kuhifadhi nyumba yako usafiri. Na silaha hizi iwe ni kinga, iwe ni kinga waganga, ikiwa ya majini. Tia MP3, weka tepu, weka TV, washa Qur'ani. Tena ukipata Suratul Baqara, nyumba yako Qur'ani ya siku. Wacha nyumba yako taa wazi, pia zitaa, pia giza si zuri. Taa empty, taa moja ndani, ile taa pia ni uli. Jaribu kubandika dua. Kuna dua maalum ambayo kwamba ni za kinga nyumba, ziko kina Kafi, Ayatul Kursi, Bismillah 21, zile awailu sura zile za mwanzo mwanzo, Lam Alif Lam Ra, Twa Twa Mim Kaf Sad Qaf, kinga. Yani kuna maalumu ambao unaibandika nyumba inakuwa kinga. Kinga ile humul jibalu zile, swala mtume ile zote ni katika kinga nyumba. Ndia nyingine kuadhini, adhini siku katika ile nyumba, kila siku tu wewe mwenyewe unaadhini kila siku. Wajua mara nyingine ile nyumba ikawa hainunuliwi, hutua jini haipati mpangaji, hutia jini pampangaji hawakai, hutia watu hawasikizani, na pengine mwenyewe ndio huroga nyumba zake. Nyumba mwenyewe hufanya mambo haya. Pia atakupa ni dawa kama una nyumba haimaliziki, jenga nyumba haimaliziki, muda utokea hili kwa jepa mafundi umejipa haimaliziki kujenga, basi pia tumia silaha hizi na utaona utamaliza kujenga nyumba yako. Kwa hiyo leo ndio tumemaliza takfish, siri ya tani, siri ya kuchefua. Basi kama ni kama tukutuku, kama boti, kama jazi, fanya dua hizi, yale maji pale, na wewe pia mwenye nyumba, na wewe uliopangisha pia, wewe na familia yako pia mmerogwa nyinyi, ile siri ile nyumba. Kwa hivyo leo takoma hapa na kesho tutaendelea siri ya saba, sihrul hayat, sihri vidudu, sihri vidudu. Kuna siri kufanyishwa vidudu, nge, pa, virobo, majiskafiri, wote. Kuna vidudu, ima vidudu viko ama vidudu ndani, ama vidudu waviona wako, waona watana tungu sisimizi, na nyoka, tamana nge, ama ona katika kitanda. Basi hizi pia kesho inshallah tutaelezea ma huwa sairul hasharat, ni ipi wa wadudu na wanyama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Tanya mambo tisa. Mambo matatu ya Mwenyezi Mungu na mambo matatu ametukataza Mwenyezi Mungu na mambo matatu ameyachukia Mwenyezi Mungu, ametukataza pia achukia ndani yake. Katika mambo ambayo kwamba alikataza, katika mambo matatu ni idhaa, ni kuuliza mali, wa kathra, na wingi wa kuuliza masala, wingi wa kuomba, qilin wa qali, na amekataa qilin na qali, semwa na na tukasema maneno ni kitu kizito sana na ni kitu cha roho ya binadamu, ni kitu chaweza kufanya binadamu hawezi kutembea, hawezi kutoka, chaweza kufanya binadamu hawezi kuona watu, akajifungia ndani ya nyumba, chaweza kufanya mtu akabadilisha mtaa, chaweza ikamfanya mtu akagura mji aliokuwekwa akaenda mji mwingine, kwa sababu dhiki ya maneno. Binadamu hawezi maneno, binadamu hawezi dhiki, binadamu hawezi masengenyo, binadamu hawezi kustahimili kuvunjiwa heshima, binadamu hawezi kustahimili kuzuliwa, binadamu hawezi kustahimili kusingiziwa. Tukasema kifua kikubwa na kifua kikubwa ni cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini aya utaona kwa ni mazito. Aliambiwa Mtume wasbi ma yaquluna, subiri wanaoyasema, hum hajran jamila, epuke maepuke mazuri, subiri. Akaambiwa Mtume walaqad na'lamu annaka sadruka bima yaqulun, sisi twajua kwa kuwa kifua chako chafanya dhiki wale wanaoyasema, sema neno mazito. Akaambiwa katika aya nyingine iliyo katika sura Yasin, yahzunka qawluhum alamu ma yusiruna wa yu'linun, isikutie huzuni huzuni. Wakati mwingine mtu akitaka kudhiki au mtu adui yake akitaka kukukera, atakuwa yeye akutolea maneno, atakuwa akuchapa maneno, akusingizia maneno, kuenezea maneno, akupaka ili akukere. Wata tumkere, wata tumkoseshe raha, wata toe maneno ya udhi, maneno yana kazi, maneno huvunja na hujenga. Ukaona Mwenyezi Mungu, alladhina amanu idha tanajaytum fala tanajau bilithmi wal udwan, enyi amini, enyi mlioamini, mkinongonezana mnong'onezane kwa ithmi na udwan, kwa ndia ya madhambi wa maasiyati rasul, na katika kumwasi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watanajau bilbirri wattaqwa, na mkinongonezana msengenyana, msengenye mtu kwa birri, mwangalie yule bwana mashallah, kipindi cha swala hakimpiti. Mwangalie yule bwana mashallah, fajiri atoke msikitini, ashika Qur'ani asoma, jua litoke na madua mpaka wakati wa dhuha, swali swala dhuha atoke. Hayo ndio maneno ya kusemana, si kusengenyana mabaya. Yule bwana baa zote, yule bwana hasharati mkubwa yule, makahaba wote, yule bwana mwana yule yuala mali ya Waislamu, yule bwana muache kuchangia kwa jina la Kiislamu kisha kisha, yule bwana muache wala mali ya zaka, muache yule bwana ndio wala mali ya yule bwana muache. Sasa wewe ni ithmi na udwani, ni madhi na uadui wa maasi ya mwasi Mtume. Wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun, ni Mwenyezi Mungu, mvuli wa Mwenyezi Mungu, mtaulizwa mbele ya Mungu. Inna manajwa minashaitani, manongono ni katika shetani. Liyahzuna alladhina amanu, ili kuwatia huzuni tu walioamini. Wakati mwingine mtu hufanya kusudi, kuna waja akafanya kama hiyo kusema ili ya tu, walaysa bidhaa, wala ikudhuru kitu chochote ila biidhnillah, ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sababu yule mtu akiona kuna watu washamtia dhiki, sijui wala atakusema, sijui wala nipengeja, sijui wala atakulifanya nini, sijui kuna khitwa gani. Wale tawakkal mu'minun, kwa tawakkal wale waumini.
Kwa hivyo maneno na fitna ni kutia huzuni, ni mambo yenye, lakini mumin ajaribu kuyapuza kwa kadri anaweza. Mumin ajaribu alete dawa alopewa Mtume, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Msabbih Mwenyezi Mungu, umtaje Mungu, usome Qur'an, utoe sadaka ili Mwenyezi Mungu akuondolee zile dhiki ulizokuwa nazo. Bila mipangilio yoyote. Zamani tukisema tabia za wakina maharusini, amevaa nguo za mbana kama mangana, avaa nguo fupi, mangana avaa nguo ndefu, angalia hata nguo haikushoneka. Sasa imekuwa mpaka wanaume wameshika tabia hizo hizo kusemana, le tuate bana ustadhi tena siku hizi hakuna tena maustadhi alikuwa zamani. Sasa wapi Mungu akakuleta zamani, asikuleta zama hizo za maustadhi walingana na eji yako ile ulivyo, na Mungu akuleta maustadhi saizi yako. Kwa wewe ni mchaji Mungu, ungekuwa wali, ungekuwa ni mtu wa kuamka usiku, ungekuwa mtu si msengenyaji, basi maustadhi saizi yako. Lakini zama zako zibovu, maustadhi saizi yako. Haya ndio maneno kuwepo. Au imamu gani kazi kuomba tu, watu zenye kuwaswalisha msikitini. Sasa kwa nini umkalisha msikitini ukamuuliza ana shida gani, ukamuuliza ana tabu gani, ukamtuza akakaa msikitini? Wewe wajua watu, lakini kumsaidia, wajua dhiki zake, wajua tabu yake, wajua halipwi. Na sasa kwa ataka nini? Haya wankili wakati watu wana misemo na maneno, na Mtume akasema arba istitalatu rajuli dhi akhihi, zaidi ya riba. Riba kubwa, lakini ilikuwa zaidi ya riba ni mtu kuingilia kwa urefu heshima ya mtu, kuvunja heshima ya mtu, hiyo yashinda riba. Hadhari katika batil, kwa sababu tumesema wenye kuingia katika moto wa sakar ni wale wakuna ma'al khaidhin. Mtume akatuambia tena, man qala fi mu'minin ma laysa fihi, mwenye Muislamu mambo asokuwa nayo, kana Allahu radaqata al-khabar, atamtia yeye Mwenyezi Mungu hapo radaqata al-khabar. Akaambia mnajua radaqata al-khabar? Akaambia hatujui. Akaambia ni aswara nar, ule usahadamu watu wa motoni wanaposoma wanachomeka, ukatoka ule usaha, Mwenyezi Mungu atakutia katika moto wenye damu wa motoni, adhabu. Basi usiseme kwa ni mema na mkono wako mambo mazuri, na mtu yote ya maneno uwe katika pale kufundisha, ya ayyuhalladhina amanu yakum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu jahala fatusbihu ala antum nadimin. Enyi muumini, ukijiliwa na mtu fasik, mtu mtia fitina, mtu kwa maneno au yote, zaingia ushahidi, ya hoja, usije mambo ya kiujinga ukakosana, ukateta, ukamshtaki, ukamchukulia uamuzi ila hali ni ya urongo, ni mambo hayana ushahidi, ni mambo hayana ukweli. Mwenye dini yake kinachosemwa, mwenye dini yake hutumia macho hasikio. Tusifanye hiyo ndo macho. Wewe kila unachokisikia kiamini, kila unachokisikia unachokubali. Badilishe. Mungu ameweka sikio la kusikia, lakini siamini wala si la kukubali. Cha uswadiki wako ni kwa macho, ona mwenyewe kwa macho yako, na kwa macho yako una nasaha, unasihi, lakini basi yako kwa wewe utangaza uovu. Na ukiwa mtu huingia mambo ya baraza ya maneno na kukosea watu na kusengenya watu, waambia mtu wa zamani amekulia zamani yule, mjui mtu fulani kwa namna fulani, fulani kwa fulani, mjui fulani kwa namna fulani, umjui kuingilia, pengine utapata mtu uko hapa ingilia mpaka mambo ya serikali, mambo ya magavana, ingilia mpaka mambo ya magavana, mpaka mambo ya MP, mambo ya konsela, mpaka mambo ya sio serikali ya watu wengine wako huko, ako hapa ataka kuwa Wakosoa itakuwa nini au itawasaidia nini? Kitu kikubwa utapata madhara. Ndio Mtume akasema tumekatazwa na qili na ina maana yote. Haya ni ugonjwa na haya ni mfano. Mja na muumini wa kikweli ni wale ambao kwamba alladhina hum anil mu'ridun, mambo ya upuzi, uongo. Na Rahmani Mwenyezi Mungu aliwasifu, wa idha khataba jahiluna qalu nama. Na ndio wale Mwenyezi Mungu wa idha sami'u lahu a'radu, wakisikia upuzi, maneno ubatilifu katika mabaraza au katika masehemu ya magahawa ya mahoteli, kusema kuyapa mgongo, amaluna wala kuma, nyinyi mna yenu na sisi tuna yetu. Na alaykum la nabtaghi haji bizani wa kusikiza maneno ya huyo ndiyo mu'min na huyo ndiyo mchaji Mungu, sababu watu wamebainika na watu wana tofauti. Wengine waandika haswa katika mitandao maneno ya urongo, katika ma Facebook, katika ma internet, habari ndivyo, asikiacho akiandika, asikiacho hajui kwa mtume asema, kwa ina takalamu bil kalima, mtu atazungumza ma yatabayanu fiha, ishi kwa kile kilima cha urongo bila kukifuatiliza, fiha fi nari abada ma baina al-mashriq, ata ingine na shimo la moto wake kama baina al-mashriq na maghrib. Hajui kinachokiandika cha somwa na ulimwengu nacho neno cha kama Mtume alipokuwa Israeli alimuona mtu apasuliwa miguu yake akitiwa koleo za moto kwa sababu ya kuzungumza maneno ya urongo, kama ule maladhi raita yashuku shidqa nari fakadhabu yakadhbata fatuhmal anhu fil akhir. Ule mwenye kupasuliwa taya zake mbili na koleo za moto ni maneno urongo, urongo ule umeenea baina mashariki na magharibi. Wengine hujua maneno ya urongo, lakini ima ule ujinga wake alete mambo mapya mapya, au yule mtu ambaye kwamba neno urongo alikuwa akimzee tambo, au ni mtu anachuki na leo amempata, hata mpatilizi. Ndio Imam Ahmad akasema hadan takallama nasi wa abahum illa saqat, mtu yoyote zungumza watu na kuaibisha watu ila huanguka mbele ya macho ya watu. Kusema watu, basi wale watu neno pia wale watu macho yao hukosa thamani. Hao ni mtu wa sampuli ya tatu ni mtu aingia makosa haswa, na akiyapata kaongezea juu ya chumvi na sukari, na akakosa la mtu akahulia. Ndio huyo Mtume ashasema tabaa aurata akhi muslimi tatabaa Allahu wa man tatabaa Allahu yufdhihuhu Allahu fi baitihi. Mtume asema mwenye kufuata aibu ya Muislamu na Mwenyezi Mungu atafuata aibu zake. Wewe zengea aibu za wenzako uzitoe, na Mwenyezi Mungu atazengea aibu zako na uzitoe, atakufedhee hata kama zitatoka. Huyo ni mtu wa tatu. Watu wengine sampuli yake kwamba hana lake, hana mema yote anayoyafanya, kazi yake ni kusikiliza, ameweka ni sikio lake ni kusikiliza habari za madhambi, mambo ya masengenyo, akaye kuyasema. Sikio lako ni sikio la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanafiki walisema Mtume kulu wa Mtume ni sikio, asikialo ya hukubali. Mwenyezi Mungu akawajibu kwamba kulu wa Mtume sikio lake asikize, mtu akuja kuomba msamaha humsamehe, mtu anakuja kutaka udhuru ukiona urongo hukubali. Ndio sikio la kheri billahi, sikio la amini rahmatul lil mu'min, na sikio la Mtume ni rehema. Wewe sikio lako sikiza ya kheri, kusikizia shari. Mtu sampuli ya tano yale maneno, lakini akisikia hunyamaza, aelezi kusikia amesikia, kusema hasemi, ufunga ule mdomo wake. Kuna wakati mwingine akakataza lile neno pia. Ya hadithi ya Mtume, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fa khairan au liyasmut, yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu ya mwisho aseme maneno heri au anyamaze. Huu mtu wa sita ni mu'min taqiyun, mu'min ambaye kwamba ni taqi, Mungu aogopa Mungu, ajitunga akisikia hadhani ubaya. Dhunnu bil mu'minina khaira, waumini khairi. Sema hakuna amali iliyokuwa mbele, amali iliyokuwa nzuri na hakuna amali iliyokuwa bora kama husnu dhanni wa husnu dhanni bi khalqi, kwa dhani ya Mungu na Mungu mzuri na wadhani vizuri. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, laula idh sami'tumu almu'minuna mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkun. Lau utasikia yale maneno mabaya kwa mtu, basi wale waumini wa kike hujidhania kheri, je, mimi naweza kufanya? Ndio hata ilipotoka habari na Aisha, mjomba wake Mtume Abu alimwambia mke wake, je, wewe waweza kufanya mambo haya? Akamwambia siwezi. Rudi akamwambia, je, mimi naweza kufanya kama haya? Akamwambia siwezi. Akamwambia huwezi kufanya mambo kama haya, kwenda kuzini na mume, mimi siwezi kuzini na mke mwingine. Dhania mke wa Mtume ndio anaweza kufanya mambo haya. Kuona ni urongo tu, mimi siwezi kufanya na mwingine Muislamu kufanya. Hawa tusampulia sita. Kutukua mfano wao wakapiga mfano yule sema. Mfano wa saba ni watu waamini wachaji Mungu wakiwa hakika ni wale watu ambao kwamba wakisikia maneno kama hayo hawanyamazi, bali hawakubali, usimama haswa, akawa kali, akawa vita. Fulani amekuwa mkali, usimtani hapa mbele yake, ukimtaja hawezi kustahimili, damu yake haitokubali. Usimtajie, hataki kutajiwa. Na huyu alimsifu akisema, man dhabba li akhihi bil ghiba kana ala Allahi an ya'tiqa minan nar. Na Mtume asema mwenye kumtetea ndugu yake na yeye hayuko, malipo yake na ni haki na wajibu wa Mwenyezi Mungu, atamwacha huru na Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu dhaba Allahu an al-qiyama, Mungu naye atamtetea heshima yake siku ya Kiyama. Basi Muislamu ni ule ambaye kwamba alowasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alomuhusia sahaba mtukufu Uqba alipomwambia Mtume niusie, Mtume akamwambia amsika lisanak, uziwie ulimi wako. Ulimi ndio balaa zote, mambo yote hayo kusengenya, ya fitina yasababishwa na ulimi. Uziwilie ulimi wako. Waliasaka baituk, tosha nyumbani kwako, kaa nyumbani mke wako, angalia banati yako, angalia watoto wako wa kiume, wewe watoto wa watu, watoto wako wao, wewe waangalia watu, mke wako humuoni, wewe wasema ya watu yako huyaoni. Tosheka na mwenyewe uliokuwa nayo mwenyewe ya kutosha. Wabki ala khati'atika, jua makosa yako. Mungu hata fulani alifanya nini na fulani alifanya nini, utaulizwa wewe ulifanya nini, uliza wewe binafsi, na yatosha kama dhambi. Mtu asakafu kafa bil ithman ayuhadith kulli ma sami'a, yatosha mtu kuwa ni mtu dhambi na ni mtu mbovu, kila anachokisikia akaiwasema, kila anachokisikia anasema, ni kama tape recorder, anachokodi ndicho atakachokisema, sio ni tape wa rekodi tu. Andikwa kwa kalamu ya penseli, maandiko ukiona hapa kumekoseka, futilia mbali kilichoandikwa. Huyo ndio muumini. Leo ni ulimwengu wa masimu, ulimwengu wa mitandao. Basi eleza uovu uenezi mji mmoja, uenezi mmoja, uenezi kwa mtu mmoja, uenezi kwa watu fulani, uenezi kwa grupu fulani, uenezi fulani, uenezi kwa akili fulani. Wamweneza ule mtu, mchafua ule mtu kwa ulimwengu mzima. Ni ulimwengu wa mitandao. Kwa wewe ni mwenye kueneza, ni mtu wa ishara. Usiwe ni wale yuhibbuna tashia alfahishatu fil ladhina amanu, penda kueneza uchafu kwa waamini. Usiwe kama hao, wala usiwe ni mtu kama mlevi au ajisemea kama ulozivuta zikonga mambo hayo, wewe waropokwa tu utakuwa pale kwa Mwenyezi Mungu, wala laysa laka bihi ilmun in wal basara wal kullu.
ulaika kana anhu kula. Usiwe wewe ni mwenye kufuata jua masikizo yako, mato yako, moyo wako siku ya Kiyama. Mungu kila sauti, Muumini ni bendera, muumini wahakikisha, muumini waangalia, muumini hai sikio lake nikawa na kupokea kile kina. Muumini hai shiko lake ni au jalataka kinacho akubali. Muumini sikio lake ni msikiti uliotandikwa zulia iliyokuwa. Muumini shiko lake ni kitanda tandikwa vizuri, hakika mazuri. Haya katika tumependa kueleza masala wanaha an qilin wa qalin, kwa kuwa Mtume ametukataza maneno kumeneneka, amenena, ametaja, kumetwajwa, kumezungumzwa, hayo tuwatane nayo, sio katika tabia za Kiislamu. Tuwe sisi tuogopa madhambi na tuogopa madhambi siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu aliye ni katika alladhina qawla fayattabi'una ahsana. Wa salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na inshallah tutaendelea na mlango hunu bado ni mrefu, lakini tutaendelea wakati thalatha. Kesho tutaanza watatu waliochukiwa nao ni an uquqi al-ummahat, ni kwa mama. Kisha tutaeleza banati na watoto wa kike, kisha tutaeleza wa manan wa hati. Kuna watu wengine tabia zao man wa hati, kazi yake sitaki na nipe, nipa na nipa, sitaki chako nipa. Tutaeleza kina sitaki ni kina nani hao.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wal wa ashhadu anna sayyidana wa habibana azimana wa maulana Muhammad khatamul anbiya'i wal mursalin alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, tukiendelea mahala tulipo jana kuunganisha aya ya Mwenyezi Mungu wa Ta'ala tulika au tuliyozungumza jana inayosema hadha khalqullah, huu ndio uumbaji wa Mwenyezi Mungu, huu ndio ufalme wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi wana sote twaishi katika ufalme wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tukazungumzia maneno aliyoyasema Mwenyezi Mungu kuwa ni maneno matukufu Qur'ani, lakini ni maneno yake Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema ana uridu, mimi nataka, wa anta turidu, na mja wangu vile wataka. Yani kuna mambo nani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayawe. Mja ulioumbwa na Mwenyezi Mungu vile vile una mambo yako vile ambayo kwamba wataka ya. Mwenyezi Mungu akasema in tusallim amra fima uridu aituka fima turidu, utakaposalim amri, utakapokubaliana mimi kwa yale ambayo kwamba nataka, kafaituka fi, mimi nitakupa, mimi nitakutosheleza kwa yale ambayo kwamba wewe mja wangu wayataka. Kisha akasema wasallim li al-amra, na ukisalim na utokubaliana na mimi kwa yale kwamba ninayataka yawe, ata'uka fima turidu, nitakutabu sana wewe mja wangu, nitakuisha, nitakusumbua, nitakutesa kwa yale ambayo kwamba wataka wewe yako yawe. Wala yakunu ila ma uridu, na kuwepo jambo lolote isipokuwa yale mimi Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema. Sasa katika kukubaliana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, katika mambo yanayoendelea katika ulimwengu, yatakana ike tusalim amri kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyataka yawe na anayapitisha katika maisha yetu. Asa an tuhibbu shay'an wa sharrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa khairun lakum. Kiulimwengu au kimaisha au kimaumbile wanadamu yalivyo, basi huenda tukapenda jambo, huenda tukataka jambo, lakini jambo lile ikawa halina kheri ndani yake na shari. Na mwingine huenda tukalitukia, huenda tukalika jambo, lakini jambo lile likawa lina kheri kubwa ndani yake, lakini sisi wanadamu hatuwezi kutambua, hatuwezi kujua, kwa sababu siri ya mambo anayoyajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu wa kisawasawa, muumini wa kweli, muumini ambaye kwamba atakika awe ana msimamo sawasawa, ni yule ambaye kwamba li amri almu'min khair in asabathu sarra'u fakana khairan lahu wa in asabahu dharra'u fakana khairan lahu. Mu'min wa kisawasawa, mu'min ambao kwamba ana nafasi mzuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni yule mu'min ambaye kwamba in asabathu ra'u, yatakapomfika zito, yatakapofika mambo makubwa, yatakapomfika mambo ya kila aina ya kimitihani, akawa yeye Ni mwenye kushukuru. Huyu ndiye muumini wa kisawasawa. Na muumini wa kikweli kabisa ni yule ambao kwamba atakapofika jambo la kheri akawa mwenye kushukuru, huyu ndiyo muumini wa kisawasawa. Muumini wa kikweli ni yule ambao kwamba kufikwa na mambo mazito, mambo ya aina ya kimitihani, akawa yeye ni mwenye kusubiri na subra ikawa ni yenye mpaka ikatokea mahala ambapo kwamba ni pazuri. Huyo ndiye muumini anazungumziwa. Sasa vipi utaipata subra? Kila pembe ya mji, kila pembe ya nchi, kila pembe ya ulimwengu, binadamu wako hofu, binadamu wako kabaiko. Tumesahau wasbir ala asabak inna Allaha sabirin, na tumesahau ala inna dhalika min umur. Tumesahau kiungo muhimu katika maisha, tumesahau tabia bora alotufundisha Bwana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na yenyewe ni zamani mwanadamu au Muislamu atakapopatikana na mitihani akawa yeye ni mwenye kushikamana na jambo linaloitwa subra. Na subra sio jambo rahisi, na subra sio mtu yoyote iwaweza, lakini Qur'an pia dhalika min azmi al-umur, hakika ya huko kusubiri ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba tutakikana sisi Waislamu tuwe ni wenye nayo. Sasa tutakapigwa na mawimbi ya mitihani, pigwa na dharura na misukosuko ya mitihani. Leo mwanadamu au mwanadamu anaogopa mtihani tulio katika kipindi cha sasa kuliko kumwogopa nyoka. Nyoka kwamba ni mdudu mbaya, waweza kumtapia na kushika kwa mikono miwili, lakini mtihani tulionao leo tumekuwa bana mpaka kutembeleana, na tukitembeleana basi mtu asimamia hatua kadhaa, manake amekuwa sasa yeye hakuamini tena. Wewe humwamini yeye na yeye hakuamini wewe. Hofu zimeingia katika nyumba, hofu zimeingia ndani mwetu, hofu zimeingia katika maisha yetu. Sasa lazima tuitafute dawa ya kuipa hofu hii, ili sisi ni wenye kuja na ni wenye kuwa na dawa hii hatuna kuipata isipokuwa Soma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndiyo tutaipata hofu hii. Haipatia dawa ikiwa sisi tutakaa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri, kuepukana na mwenendo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakapoepukana amrisho ya Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi matokeo yake, faida yake, natija yake, alfasadu fil barri, utakuta kumeenea uharibifu ya baharini mpaka nchi kavu. Na Mwenyezi Mungu haonei, Mwenyezi Mungu hatesi, Mwenyezi Mungu hamdhalilishi mwanadamu, isipokuwa dhalika kasabat aidi nnas. Utaona mtihani umetutatia, utaona balaa zimetukusa, yote ni kutokana tuliyoyachuma kwa mikono yetu wenyewe. Ikhwatul akarim, jana zilikuwa dakika 10, zimekuwa 14. Hiyo insha Allah tutakomea hapa, tutakuja kuunga kwa Subhanahu wa Ta'ala hala ambapo kwamba dhahara fasadu fil barri wal bahri. Assalamu alaikum wa afu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, baada ya makubwa, maneno yenye faida, maneno ambayo hali ya juu kabisa. Mwanzo tumeona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyokuwa ikifafanuliwa na ilikuwa ikielezwa wiki mzima kwa hadithi moja Mtume ambaye anasema wa utitu alkalim, maneno imepewa maneno ya kukusanywa, yani maneno yangu huu jawame, sijame hatujawami, yani taja kila kitu. Angalia hadithi ambayo iliyoelezwa, itie katika fikra yako na itie mawazo yako, utaona imeeleza budget, imeeleza economy, imeeleza tabia mzuri, imeeleza mwendo mzuri, imeeleza geology ya ilmu al-ijtimaa. Maana mwanzo inna Allah alaykum thalath, Mwenyezi Mungu aharamishia na aharamishia, maana mtapata madhambi. Mambo matatu katika mingi, haya matatu. Kwanza tukaelezea idha'atal mali, kuangamiza, idhaa ni kuangamiza mali, kupoteza mali, kufanya israfu katika mali, kuchezea mali katika njia ambayo kwamba isomridhisha Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wanachezea mali, watu wanaharibu mali, watu wanavurugua mali, wanakula mali, watu wanarafu katika mali. Wenye kuchezea mali wengi sana, wenye kuchezea mali katika haramu, mambo ya haramu, mali katika wa uraibu, Hakuna uraibu wote ila una hata sigara pia inachezea mali. Hawaoni lau utachukua shilingi 10 uchukue kitu uichome, kila mtu ataona choma noti hiyo, choma noti, atashtuka. Lakini wewe pakti mzima ya sigara shilingi ngapi? Sigara shilingi ngapi? Kisha waifanya nini? Kwani yafanywa nini? Yaliwa ya sio moto tu. 150 na boksi la sigara wachoma tena, watafuta moshi, watafuta moshi gani? Mai kila uti nuku tuambie pakti mzima na bado hujapata moshi unaotaka, na ule unataka haukufai, na unataka ndio unaingia ndio unakudhuru. Ni sigara kefe kazi wala gati wala marungu, pesa ngapi wazitumia, mangapi wazitumia? Wewe walewa pesa ngapi ulevi? Kefe wazini pesa ngapi kwa uzinifu? Kesho wewe ni mchafu wako unatumia pesa ngapi? Tuache pesa. Israfu haifai katika halali. Je, katika halali haifai? Kule kupika kufanya israfu, kupika chakula za halali haifai. Je, kupika za haramu? Hata kupika israfu haifai kutumia. Je, ile uje uimwage, uitupe, uitie kwenye taka? Israfu kama alivyosema, hakuna watu wana israfu makal, al-israfu malbas, al-israfu fil markab, al-israfu athar. Yani israfu kwa sababu nyingi kuchezea pesa, wengine katika kula, wengine katika kunwa, wengine katika zombo za nyumbani, wengine katika magari, wengine katika nguo. Wafanya israfu na israfu na israfu mpaka mtu imefika israfu na fakhri, mpaka ile suruali ndani anajifakhiri. Kuna suruali ndani aona wenzake kule, angalia suruali yangu ni wana nimenunua 3000 mimi. Fakhri suruali 3, suruali 3000 ndio kitu. Lakini kwa sababu nini? Kwa sababu ya israfu na sifa. Leo watu wameangamizwa kwa sababu ya israfu. Kadha kadha wameangamizwa. Na kijiji kimoja tu ambao waliofanya israfu, badili ya kutamba kusafisha, wakiingia haja kwa wakawa wanajisafisha kwa maziwa, yani yale ndio wana maji ya kutambia, ya maji ya uani na choni ni maziwa. Wameangamizwa bwana. Ila mali ukiyafanya israfu kipotea, kisha utatamani. Baswahili kwambia umeacha kwa mkono, utatafuta kwa maguu na uyapate. Mali ni ghanima yako. Fanya mambo matatu. Mtume asema yakulu ibn Adam mali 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 wal malu illa ma akalta faflaita bista fablaita sadaqta famdata. Mali ni samata, ima umekula, umevaa ama umetoa sadaka. Ukila mwisho enda chooni, ukivaa mwisho nguo bara, ukitoa sadaka hapo na umebakisha. Toa sadaka wewe ndio umebakisha. Tusitupeni mali katika dunia, tusitupeni mali katika sasa, tusitupeni mali katika haramu, tutupeni mali katika halali, mali katika thawabu, tutupeni katika khairat. Kwa hivyo idhata, kupoteza mali, kuangamiza mali wa kwanza. Ya pili, kathrata sual. Wa kathrata sual ina tafsiri mbili, tafsiri ya majazi na tafsiri ya kathrata sual, kuuliza sana. Kathrata sual na kuuliza swali. Pili, kathrata sual ni kuombana. Binadamu kuuliza sana na afai sana, zote ziwili hazifai. Kuomba, omba, omba kama shabii mpaka mtu kitu kwa muomba ubani au kwa mdomo hivyo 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 akutemie mdomoni. Soda pena mimi maka mimi na mimi na mimi na mimi hapo kuelezwa kama leo kwa yeye na mimi tu. Siku hiyo akaingia katika bahari, watu watakumwokoa. Basi kumuokoa wakamwambia, lete mkono, lete mkono, hata mkono, sababu zoea kutoa lete Akauzama rafiki yake, sababu yake mkubwa, akamwambia jua, chukua mkono. Basi jua alitoa mkono akamwokoa. Akamwambia huyu hakuzoea kutoa, amezoea kupea. Mkono atakubali kwa atakubali kwa mimi nimechukua mkono wangu ndio amemtoa. Mtume asema la mas'alatu bi ahadikum hatta fi wajhi muzatu lah au la tazalu masala. Hiyo tazalu masala, la tazalu masala zote mbili, ikani majazi kataa hakika zote. Haati moja yenu mpaka amkute Mwenyezi uso wake hana kipande kama yenu, uso wako wote utafutika kutoka utakuwa wewe kuomba kunao kuomba. Mtume amesema haifai, lakini katika mambo matatu atakaoomba, mambo matatu naruhusiwa. Deni umepata kulipa, omba. Una haja ya dharura, haja muhimu, omba. Umetokea jambo emergency, ugonjwa, kitu fulani, basi hapo omba. Zoea yao kila siku ana shida, hujui atamaliza lini, kila siku omba nafasi, lakini mazoea kule kuomba. Basi hiyo ndio kwanza kathrata swali, kuomba sana. Kathrata swali mingi, maswala mingi hana faida. Maswala yawe mazuri, swali ni sio uliza kule, mara nyingine penda kuuliza udaku mwingi, akimwona wapi, wenda wapi, umebeba oh, watoka safari na wewe sheikh atakia khuswa kikapu, umebeba nini kapuni? Changu. Akiona simu atakufunga daku, message ya nani, nani, miss call ya nani, daku mageni kutungilia madirishani, umebeba nini? Mpaka mtu aweza kuna mtu ananiuliza swali, wapi wenda wapi? Salam, min aina kharajta wa ila aina tadhhab? Kaambia yake natoka udogoni nenda ukubwani. Jamaa natoka udogoni. Maswala kuuliza utafikiri wakili ama laini masala hata katika dini maswala juu sana. Umar alikuwa anapenda sana kuuliza maswala, tena maswala muda maswala hivi sofaki hata aba mwinde swala hili. Na Umar akasema huyu hana adabu. Na Umar akasema njoo hapa, akanyolewa kipara yule bwana. Sasa Umar akaona kifito chake akaanza akamchapa, akamvua kizemba, akamchapa kwenye kipara chake. Kamba uliza tena sasa, adabu uzidi na maswala yako, maswala yako ala mazuri, masala faida hana maswala fulani afanya nini, nini fulani, kwa nini fulani, kwa nini kula fulani, kuenda fulani, kwa nini kusoma fulani, kwa nini kusafiri fulani, kwa nini kufungua gari, ameipata wapi nyumba, ameipata wapi fulani, mbona na siku hizi? Basi mwambie Mungu ndio alompa hiyo. Ndio tatu, wakati qili wal qal, na kuwa na maneno mingi. Qil maana qala amesema, mara wengine kama kuzungumza utafikiri amemiza kaseti, zungumza tu na ni ripota wa bibi hiyo kwa magendo zenye huku kuchunguza wengi BBC na jazie kuuliza tu fulani ni hivi kathratul fulani kafa bil mari ithman kul ma samitoshe mtu madhambi zungumza kila analolisikia. Hiyo hadithi iliyotolewa khalqullah, nimepata faida katika sababu Sheikh hadha hata ni corona pia hadha jua ni hadha pa ma taadhimu na ajabu. Hebu jamaa tulizeni corona, ma huwa corona wa ma corona? Corona ni kidudu kidogo hakionekani kwa microscope. Watu jina lakini hawajui sura. Angalia kilivyotetemesha ulimwengu, ulimwengu mzima umetetemeka, kila mtu ametetemeka, makanisa yametetemeka, misikiti yametetemeka, matetemeka, marais yametetemeka, serikali zimetetemeka, nchi zimetetemeka, maboti yametetemeka, biashara zimetetemeka, barabara zimetetemeka, majumba wake yametetemeka, uchafu umetetemeka, uzuri umetetemeka, kila kitu. Corona tu, ulimwengu mzima bwana. Ndege zimetetemeka, magari yametetemeka, kila kitu, baskeli zimetetemeka, bodaboda zimetetemeka. Umekuwa ulimwengu mzima jilinda na waulinda corona. Watu wametetemeka, wamekosa Wamekuwa na njaa, wamefanya hivi, mahospitali yamefika, wale mpaka waliokufa na wenye kusia mpaka makaburi yenyewe pia yametetemeka, na hata kionekani kama